Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie kwa sababu nimekupesa. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea na yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua kwa undani. Kilio kimetanda ghafla katika kaunti ya Homabay na kusababisha kituo cha polisi kuchomwa moto. Ni kipi hiki kimefanyika na sababu ni zipi zimechangia haya yote kuafikiwa? Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Hapa chini mwa kanda kuna alama ya kidole, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload that video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and even on Facebook, and that is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Without wasting your time, back to today's analysis. Kituo cha polisi kimeweza kuchomwa katika kaunti ya Homabay, na kituo hiki cha polisi kinaitwa Mawego Police Station. Kulingana na gazeti la kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba youth carrying Albert Ojwang's body set Mawego Police Station on fire. Kumaanisha kuna mwanablogu ambaye alikuwa mshawishi mkubwa katika mitandao aliyetiwa mbaroni kutoka kaunti ya Homabay akiwa na bibi yake na wazazi, kisha baadaye akasafirishwa kuelekea kituo cha polisi kinaitwa Mawego katika kaunti ya Homabay. Baada ya muda mfupi akasafirishwa kuelekea police station ya Central hapa jijini Nairobi. Kisha baadaye tukapata ripoti kupitia vyombo vya habari kwamba mwanablog huyu ameaga dunia. Tukaambiwa ya kwamba aligongesha kichwa chake kwa ukuta, kisha baadaye baada ya uchunguzi kukamilika ikabainika wazi kwamba aliweza kuuliwa. Sasa leo mwili wake ulisafirishwa. Ulipofikishwa katika kaunti ya Homabay, vijana wakaubeba ule mwili kuelekea nyumbani mwao. Lakini kabla wafike nyumbani, wakafika katika kituo cha polisi kile ambacho aliweza kufikishwa baada ya kukamatwa. Wakaanzisha mchakato wa kuhakikisha ya kwamba kituo hicho cha polisi kimechomwa. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025 wakati Albert Ojwang alitiwa mbaroni kwa madai ya kumchafulia jina naibu inspector general wa polisi humo nchini Eliud Lagat. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani sababu ni zipi huenda zilichangia kituo cha polisi kuchomwa. Tumekuwa tukifuatilia na familia yake imekuwa ikilalamikia kwa sababu walikuwa na mtoto mmoja ambaye sasa ameaga dunia. Kwa hivyo huzuni ndio umesababisha haya yote kuafikiwa. Tumeshuhudia vijana wakiandamana wakichoma police station hapa na pale na kusema jambo lile ambalo liliweza kutendeka halikuwa na haki na wanataka uwazi na haki kutendeka katika familia. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto aliweza kutoa mchango wake wa shilingi milioni 2, hata kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga naye akatoa mchango wa shilingi milioni 1. Na Wakenya wamekuwa wakichanga hapa na pale, na kulingana na takwimu zile ambazo tuko nazo kutoka kwa familia, kwa sababu kuna wakili ambaye Ni msemaji katika familia ile ya Ojwang aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba kufikia sasa familia imepokezwa milioni 5 zikijumuishwa pamoja, kumaanisha milioni 2 ziliweza kuchangwa na baadhi ya Wakenya wale ambao walikuwa wakituma kupitia nambari ya simu. Lakini wanapochoma kituo cha polisi ni ishara tosha kwamba hawajaridhika na uamuzi, hawajaridhika na vile mambo haya yaliweza kufanywa, hawajaridhika vile haki haijapatikana katika familia yao. Lakini ni huzuni kwa sababu huyu alikuwa mtoto wa kipekee ambaye aliweza kuaga dunia. Tusikize vile mke wa Albert Ojwang aliweza kuzungumza siku ya Jumatano wakati kulikuwa na maombi katika kanisa la Ridgeways Baptist Church hapa jijini Nairobi. Tumsikize.
I don't even know what to say. I lack words, but Albert has been my everything. When we last talked, when he was in Central Police Station, I think I'm the last person he talked to. And his last words were, "I love you, see you soon." Seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. It's heavy on us, it's heavy on me, it's heavy on my son.
Sauti hiyo ni ya mke wa Albert Ojwang. Siku ya Ijumaa ni siku Albert Ojwang atazikwa nyumbani kwake katika kaunti ya Homabay. Kabla nitamatishe hii kanda, naomba kuuliza swali. Je, haki imetendeka kwa familia ya mwanablogu mshawishi wa kimitandao Albert Ojwang kulingana na mtazamo wako? Kwa sababu Wakenya wamejitokeza, hata serikali imetoa mchango kwa familia, lakini kulingana na wewe, je, unaamini familia ya Albert Ojwang imepata haki? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea haswa kufuatia kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja wa mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane in the next video, ladies and gentlemen. Be blessed.